Mwambesi ambao ni sasa hivi ni msitu wa hifadhi wa mazingira asilia, ulianzishwa mwaka 1956 mpaka kutoka muda ule mpaka mwaka huu mwezi Februari ndio ukapandishwa hadhi kuwa msitu wa hifadhi wa mazingira asilia, kwa maana ya kuongeza uhifadhi zaidi kutokana na viumbe mbalimbali vilivyomo kwenye msitu huu, ambao ni pamoja na wanyama, ndege na miti mbalimbali. Tukianzia na wanyama, kuna wanyama wengi kama jamii ya simba, chui, tembo, nyati, jamii ya ngedere na nyani, pia jamii za swala ambazo kuna walio wengi katika ukanda huu hapa ambapo nilipo hapa ni jamii ya wanyama wanaitwa kuro au waterbuck. Pia kuna ndege, na kuna ndege mmoja ambaye yeye ni maarufu zaidi ambaye anazamia samaki kwenye mabwawa au mto, wanaitwa pantiole, ambao asili yake inasemekana kama walitokea Madagascar au wametokea Afrika Kusini kulingana na utafiti ambao zilifanyika huko nyuma. Sababu tunaona kwenye maandiko kwamba hawa ndege ni maarufu sana kuweza kuzamia samaki na kuondoka nao kutoka majini, na hasa katika hilo bwawa la ambalo linasababishwa na maporomoko ya maji ya Sunda, wanaitwa pantiole. Lakini pia tuna vivutio ndani ya msitu huu. Kuna maporomoko ambayo yanaitwa Sunda, maporomoko ya Sunda ambao ni maarufu zaidi. Zamani walikuwa wanatumia kama sehemu ya wakati wana mapigano ya kizamani katika vita vya zamani vya wenyeji. Ilikuwa ni sehemu ambapo watu walikuwa wanajificha kwa juu. Sasa chini yake kuna kilima ambacho kinaitwa Sunda, na kwa lugha ya huku kwa huku Sunda maana yake ni muinuko, lakini chini yake ndo kuna maji ambayo yanatoka kwenye mlima yanaanguka chini, ambayo yanafanya bwawa ambayo hapo hapo ndo kuna bwawa la Sunda ambao ni kunatokana na maporomoko ya Sunda au Sunda Waterfalls. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hili katika ndani ya msitu huu kulikuwa na vitalu vya uwindaji ambavyo vilikuwa ni rasmi. Kwa hiyo sasa hii kambi ilikuwa inatumika na watu ambao walikuwa wanawinda kwa vibali maalum kwa miaka hiyo ambapo uwindaji ulikuwa unaruhusiwa. Na hilo kambi ilikuwa ni inaitwa wawindaji kama nilivyosema, au kampuni ambayo ilikuwa inafanya uwindaji ilikuwa inaitwa Tandara Hunting and Safaris. Na hili eneo la makambi ambao walikuwa wanakaa hapo ndio inaitwa kwa jina Big Game. Okay, msitu huu kwa ujumla kwa uhakiki wa mpaka uliofanyika mwaka jana ni msitu na hekta 112,901 ndio ukubwa wa msitu wote huu. Na msitu huu upo umbali wa kutoka mjini Tunduru mpaka ofisi za hifadhi za msitu wa hifadhi wa mazingira asili ya Mwambesi ni kilomita 90. Na kutoka mwanzo wa msitu unapoanzia msitu kuja mpaka kwenye ofisi ni takriban kilomita kama 5. Msitu upo kando kando ya mto Ruvuma, na mto Ruvuma unafanya pia ni mpaka wa asili kwa upande wa kusini magharibi mwa msitu. Vitu vingine vya kipekee katika, kwa sababu kama nilivyoeleza kwamba msitu huu umepakana na mto Ruvuma, pia kuna mandhari mazuri ambayo anaweza akayafurahia kwa kuangalia kwa akiwa katika fukwe za mto huu ambayo ni nzuri tu, kwa sababu wakati fulani msitu pia una mamba, pia unakuwa na viboko. Kwa hiyo tunategemea kwamba wakati fulani, wakati wanyama hao labda wanaonekana, inaweza kuwa sehemu pia ya vivutio, kwa sababu wanapokaa mtu kwenye ufukwe afu anaona mamba anapita kwenye maji, pia ni sehemu ya burudani. Na wakati fulani, wakati kipindi kile labda hasa wakati wa masika, kunakuwa na viboko wengi sana, utakuta wanaogelea ndani ya maji. Na pia unapata upepo mzuri wa kutoka kwenye maji. Kwa hiyo pia ni burudani pia, kwa sababu baadhi ya misitu mingine ambayo ni ya hifadhi kama hii haina kivutio kama hicho. Pia mtu anaweza kupata muda wa kuogelea au anaweza kupata pia matumizi labda ya mitumbwi kama vile ambavyo jana tumeshuhudia kuwaona watu watalii wa mwanzo kabisa kwa ajili ya kufanya zoezi la kutembea na mitumbwi kwenye mto.
Karibuni sana.
Mwambesi Nature Reserve. Huu ni msitu wa pili kwa ukubwa kwa Tanzania ambao umesheheni bioanuwai za aina nyingi sana kama ambavyo mmeweza kuziona na kuzitembelea. Kwa upande wa, kwa sababu huu msitu umezungukwa, mipaka yake imezungukwa ni maji, na kwa upande wa mashariki ya kusini ya msitu huu unapokuwa unaingia unakutana na mti mmoja wa mpozipozi. Asili ya mpozipozi ulivyo una asili ya kudondosha maji, na kwa Tanzania nafikiri Afrika na kwa sehemu kubwa kwa duniani tunaweza tukasema sisi pia ni tumependelewa kwa upande wetu. Na ule mti unapokaa nao uhitaji si kwenda kwa mganga si nini, unarekebisha mapenzi. Yani kwa mfano mimi ndugu mwandishi nimetokea kukupenda, yani nikienda tu kwenye ule mti nitakwambia na siwe na raha yoyote zaidi ya kuwa na mawazo juu yangu anipende. Kwa ule mpozipozi unachukua jinsi ulivyo, na wengi waliofanyia majaribio ninathibitisha kwamba hamna wameachana, watu wote wanapendana. Na hakikisha huyo mtu unaenda kuongelea kwenye huo mti hapo hamwachani mpaka kifo kiwatenganishe. Maana badala kutawanyika ndio unazidi kuwaleta pamoja, mnazidi kupendana, unadumisha ndoa kwa kweli, umekuwa ukidumisha ndoa za watu wengi. Pia tuna miti ya nani ambayo wanyama wanaipenda sana. Tunasema ule mnani mti wa malula, mwamalula. Mti wa mwamalula hapa imekuwa mingi sana. Ile miti tembo, ngedere, nyani na wanyama kama hao wamekuwa ni kivutio kwao. Kwanza matunda yake, na pia wanapokula na wao wanalewa kama ambavyo mwanadamu anaweza kutamani kilevi chochote, na yeye anakunywa analewa, anasema unaondoa mawazo, unaondoa fikra ambazo unaona. Kwa hiyo kwa kipindi hicho unapata mapumziko ambayo aidha ulikuwa unayatafuta kwa muda mrefu. Ndio maana tunasema ukija Mwambesi hutarudi kama ulivyo wala hutabaki kama ulivyo. Ni sehemu ambayo ni ya kujivunia, ni sehemu ya kupumzika, ni sehemu ya kujifunza vitu vipya, ni sehemu ambayo hata kwa zile ndoa ambazo unafikiria ziko kwenye mashaka, hapa ni sehemu ambayo inakurudisha mahali pamoja kwa sehemu kubwa sana. Ingine ya miti ambayo tunayo kama hivi unaona tuna Kigelia Africana. Kigelia Africana zipo sehemu nyingi, sawa zipo. Na wengi wanazoea kama matunda ambayo wanakula sana wanyama hasa ikiwa tembo. Lakini pia ile Kigelia Africana au msosaji tree, tunasema mti wa sausage, unasaidia sana kwa ajili ya kurekebisha chembe nyekundu za damu katika maisha ya mwanadamu. Kwa mwanadamu wa kawaida anapotumia ile, wengine wanatumia magamba yake kama sehemu ya majani ya chai, lakini sio wote wanaofahamu, ni baadhi ya watu wachache sana. Lakini pia kwa ajili ya kuongeza damu unaweza ukafanya kama juisi ndani kwenye maisha ya kifamilia, kwa sababu haya mambo tukitengeneza utaratibu wa kukaa karibu na vitu vya asili, huwezi ukajikuta tunatafuta hata kwenda sio hata hospitali sio nini. Mambo mengine yako nyumbani, unaweza ukayafanya nyumbani kwenye ngazi ya familia na mambo yakaenda tu na ukawa unaishi vizuri. Sasa unapokuwa Mwambesi una enjoy, unafurahia uwepo wa asili ya hapa na kila kitu kilichopo, chakula, yani maisha ya hapa, unafurahia uvuvi, utalii wa uvuvi, sio kuvua samaki uondoke nao ukacheza nao tu. Unafurahia kuogelea, unafurahia hewa safi kama hivi wakati wote wa mwaka unapokuwepo kwa eneo hili. Mti mawe ni aina ya mti ambao naita ni jamii ya miti ya mitetereka ambayo inapatikana kwa duniani ni nchi mbili, Amerika ya Kusini pamoja na Tanzania. Kwa Tanzania mkoa wa Ruvuma tu. Yaani mkoa wa Ruvuma kwenye wilaya ya Tunduru kijiji cha Mbati, na kwenye wilaya ya Namtumbo kwenye kijiji cha Lekuyu ndio kuna hii miti mitetereka. Asili yake ukiuona juu ni mti wa kawaida, lakini chini ni jiwe. Ni mfumo ambao Mungu nao ametengeneza, ni upekee kwa duniani, tunasema ni upekee kwa sababu chini ni jiwe na ni jiwe zito, na juu ni mti ambao ni mti unaendelea tu kustawi kama kawaida. Yani unajua ukisema utalii, ndio maana tunasema utalii wa kusini uko tofauti zaidi, kwamba ni mti ambao upo unaishi, lakini kiini chake cha chini, yani tunasema kwenye stem, samahani natumia lugha ya kimiti zaidi, Kwenye shina tunatumia ndio inakuwa ni jiwe, lakini kule juu kwenye matawi ni matawi tu ya mti kama kawaida. Unachanua, upo, unaendelea, maisha yanaendelea, na ina uwezo wa kudumu zaidi ya miaka 120 ukiwa katika hali hiyo hapa duniani. Japokuwa kwamba tunapata shida kwa sababu watu wengi wanaikata, wanaiharibu, lakini tunaendelea kuelimisha kwamba waiache hii miti kwa sababu za kuhifadhi kwa vizazi hivi vya kwetu tulivyovikuta na vinavyokuja pia, kwa sababu hata na sisi tunaacha watoto wetu na wajukuu zetu pia. Ndio raha ya miti mawe.
Hiki ni kituo cha taarifa za utalii za mkoa wa Ruvuma. Na hii mti ambao baada ya miaka mingi umegeuka kuwa jiwe. Huu mti unaitwa Fossil Track Trees ambao unapatikana huku kwetu mkoa wa Ruvuma katika hifadhi yetu ya Selous. Lakini pia huu mti ni mti adimu sana duniani. Kwa kusini mwa jangwa la Sahara unapatikana huku kwetu hifadhi ya Selous pekee. Lakini pia kuna mti kama huu unapatikana Marekani. Lakini kwa huku kwetu Afrika ya Kati, Afrika Mashariki na Kusini unapatikana Tanzania tu, ambapo ni Selous Game Reserve. Na hili ni jiwe ambalo kabla yake ulikuwa ni mti. Tunaweza tukaona hata hizi saini za mti, lakini baadaye imekuwa jiwe kabisa, inaonekana ni jiwe na ni zito kabisa, na uzito wa jiwe. Tunaruhusu kwa sasa, tunaruhusu watu kuja kuona na kupata taarifa za huo mti, lakini pia na kuweza kutembelea kwa sehemu ambapo huo mti unapatikana.
Hifadhi ya Mwambezi ambayo sasa hivi inapandishwa hadhi kuwa hifadhi ya asili, Mwambezi Nature Reserve. Hifadhi hii iko kando kando ya mto Ruvuma kwenye maporomoko ya Sunda, kwenye eneo ambalo mto Ruvuma kuna maporomoko yanaitwa Sunda. Kwenye hifadhi hii eneo hilo lina aina ya ndege ambao kidogo wako tofauti, wanaitwa rock pratincole. Ndege hawa wanaishi kwenye maporomoko, wanapendelea sana kwenye maporomoko. Sasa ndege hawa walifika hapo, walihama toka huko maeneo ya kusini, Afrika Kusini, ambako maeneo kama hayo mengi yameharibiwa kwa ajili ya kujengea umeme wa maji. Kwa hiyo ndege wanakosa mazingira yao ya kuishi, hivyo wakahamia kuja kwenye hifadhi yetu ya Mwambezi. Ndege hao wanaishi kwenye mawe na wanakula mimea au wadudu ambao wanapatikana kwenye maeneo ya mawe hayo. Kwa hiyo ni kivutio ambacho ni tofauti kabisa.